Ukiingia katika platform za mitandao hususan TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, utamkuta katoto fulani hivi kanaitwa Tenge Tenge, kanajiita Tenge Tenge Lelo. Sasa huyu mtoto katrendi sana mtandaoni. Watu wanajiuliza kwa nini, mbona hafanyi vitu vya maana na kwa nini ana trend sana? Unakuta ameangaliwa na watu milioni 1, milioni 2, watu wamemlike milioni, lakini ukiposti kitu cha maana wewe unakuta una like 9. Inasikitisha sana hiyo, ila nataka niwaibie siri kidogo, kwa sababu mimi ni mwana ulipota, nawaletea ripoti hizi hapa. Ninavyoona huyu kijana Tenge Tenge sio binadamu wa kawaida, maana hata ukiangalia macho yake yani haeleweki tu, yani waajabu ajabu tu. Ukiangalia kichwa chake yani ni jamii ya mijusi, yani mimi namuweka katika kundi la mijusi, manake sio binadamu wa kawaida. Maana ukimwangalia tu jinsi anavyocheza, anavyoimba, yani sio binadamu wa kawaida. Sijui tu hii nchi ya Uganda hii inafuga sijui mamijusi. Huyo ni mjusi, mimi namuita mjusi tu kwanza sasa hivi, sio Tenge, mimi namjua mjusi, yani huyo ni mjusi, mjusi komwe, manake hilo komwe lake hilo yani kama la mjusi kabisa. Manake ukifuatia mamijusi yana yanaoishi kwenye mamilima, kwenye majabali makubwa makubwa ndo waga yapo hivyo. Sasa huyu dogo ametrendi sana. Ninapojiuliza sasa ni kwa nini atrendi halafu hakuna anachokifanya? Watu si tunahangaika tunafanya vitu vya maana, avitrendi alafu anafanya vitu vya ujinga, yeye anatrendi. Hivi ni kwa nini anasapotiwa hadi na Chris Brown? Chris Brown anamsapoti Tenge Tenge Lelo, hakuna alichokimba. Yaani anaimba tenge tenge lele tenge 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 lele tenge tenge tenge. Anamaanisha nini sasa? Sijui anaimba manyimbo ya watoto. Watu si tunajitutumua, tunafanya nyimbo nzuri, tunatengeneza melody, tunaimba, tunapangia mashairi, lakini hata Diamond mwenyewe hajawahi hata kulike. Sijui kwa nini tu, lakini huyu dogo kaimba matenge tenge, yani sijui matengelele, yani haeleweki, lakini Chris Brown kafanya remix ya hiyo nyimbo, yani inaniuma. Yani TikTok niseme sijui watu aga ni mazuzu, hawaelewi, sijui kwa nini, yani sijui wanaelewa au hawaelewi, manake sielewi mimi mwenyewe sielewi. Manake unakuta mtu ameposti liumbwa, yani halina hata manyoya, lakini unakuta lina like milioni 2.4, lakini posti kitu cha maana utakuta kina like 2. Ndo utaamini sasa binadamu waga wanasapoti ujinga, vitu vya maana wanaona ni vibaya, kwa sababu hauwezi ukalike umbwa alafu kamwacha mtu, na maana wewe unapenda umbwa kuliko mtu. Ndo maana hata watu wamemlike sana Tenge Tenge, kwa sababu sio kitu cha kawaida, ni kitu cha ajabu, yani kitu ambacho hakieleweki. Ndo maana watu wanavipenda hivyo. Sasa wewe kama unaeleweka tu, babangu, dadangu, kakangu, wewe hesabu maumivu tu. Inawezekana.
Allah, Allah, Allah.